Mathayo 36 mpaka 46. Nalo neno linasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena. Akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akiwaambia, laleni sasa, pumzike. Tazama, saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twende zetuni. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, haya ni maneno ya mtu wa muhimu sana aitwaye Yesu, ambaye alikuja duniani ili aweze kutimiza mpango wa Mungu ambao ulikuwa umepangwa wa kuweza kumwokoa mwanadamu. Na mpango wa Mungu katika kumwokoa mwanadamu ulikuwa Yesu asulubiwe, Yesu atoe maisha yake, na pia Mungu amtoe mwanaye wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na haya ndiyo yamekuwa mapenzi ya Mungu, kwamba wanadamu waokolewe, kwamba kila mmoja aufikie wokovu wake, kwamba kila mmoja afikie mwisho mzuri wa maisha yake, yaani kuingia katika raha ya milele, yaani ufalme wa mbinguni baada ya maisha haya. Kama mjuavyo, ndugu zangu, haya maisha yatakoma. Haya maisha ya hapa duniani yatapita, na yatakapopita yako maisha mengine ambayo yameandaliwa, lakini haya hayakuwa mpango wa Mungu, hayakuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu mwanzo ulikuwa haya yawe maisha ya milele hapa duniani, kwamba mwanadamu aliyeumbwa na kupewa kuishi hapa duniani aishi hapa milele na Mungu apafanye pa milele. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Lakini mpango huo mwanadamu aliuharibu mwenyewe, sio Mungu. Mungu hakuharibu, ni mwanadamu aliharibu yeye mwenyewe, kwa sababu mpango wa Mungu ulikuwa umewekwa wazi na umewekwa dhahiri kwamba ninyi mtakuwa hapa na mtatawala vitu vyote, lakini mtakuwa katika bustani ambayo itakuwa malisho yenu, chakula chenu kitakuwepo milele. Lakini tu taratibu za Mungu zilivyo, na wala usiulize kwa nini, zilikuwa taratibu za Mungu, kama ambavyo baba na mama kule nyumbani wana taratibu zao, na watoto wakati mwingine wanataka kuhoji zile taratibu za wazazi, mara nyingi hawakubaliwi.
Wakati mwingine wazazi wanawaeleza, wakati mwingine wanawaambia nyamaza. Sasa taratibu za Mungu zilikuwa hivyo kwamba wanadamu waishi hapa, lakini katika taratibu hizo Mungu akaweka taratibu na sheria kwamba mkiwa hapa msifanye lile, msile tunda lile, kula matunda yote, lakini lile msiguse, mkila mtakufa. Hivyo utaratibu ulivyokuwa, ndivyo sheria ilivyowekwa. Na wewe usiniulize kwa nini, hiyo ni sheria ya Mungu ndiye aliweka. Sasa alipoweka sheria hiyo, wanadamu nao wakawa watafiti, lakini pia wakati huo huo wakatembelewa na mtu mbaya aitwaye Shetani. Akawatembelea na kuzungumza na wao, na wao wakamsikiliza. Ndugu zangu, sio kila kitu kinasikilizwa. Sasa watu hawa wakasikiliza Shetani, na Shetani akawashawishi kwamba Mungu amesema usile tunda hilo, lakini mimi nawaambia mkila mtafaidi. Akawadanganya na wale watu wakakubali, wakala. Adam na Eva wakala lile tunda wakifikiri kwamba watakuwa kama Mungu, lakini haikuwa hivyo. Kinyume chake ikawa kama Mungu alivyowaambia kwamba mtakufa. Na hata leo tunahuzunishwa sana na vifo. Leo wanadamu wanahuzunishwa sana na kifo. Wewe ukitaka mwanadamu ahuzunike sasa hivi na atoke kwenye ibada hii akilia, mwambie mdogo wake, mtoto wake, baba yake, mama yake amefariki. Sasa hivi utaona hana raha tena, atatoka hapa anakwenda. Utamtuliza, analia, hana raha, nguvu zinamuishia. Kwa nini? Kwa sababu kifo kililetwa na kupingana na sheria ya Mungu. Mwanadamu alipingana na sheria ya Mungu. Hiyo ikatuletea balaa sana. Lakini tunaona katika maandiko haya ambayo tumesoma leo yanaleta matumaini. Sema yanaleta matumaini. Kwamba wanadamu walipoasi na kufanya kinyume na Mungu, wakaachana na Mungu kimazungumzo, kiurafiki, kiundugu, wakaachana kifamilia, wakaachana. Lakini Mungu, unajua mzazi ana huruma. Hata mama mtoto akifanya vibaya sana, hata akaenda mbali, unaona tu mama anasema, laiti ningejua yule mtoto anakaaga wapi. Si ndio hivyo wazazi? Si ndio hivyo? Unajiuliza tu, lakini Mungu nisaidie, mrudishe. Unamrudisha hata kama alikuwa jambazi, unataka arudi tu kwa sababu ni mzazi. Sasa mzazi, Mungu ni mzazi zaidi. Bwana asifiwe. Mungu ni mzazi zaidi. Kwa hiyo akataka aturudishe baada ya kuharibika uhusiano wa Mungu na sisi. Basi Mungu akamtoa mwanaye wa pekee, akamwambia sasa nakutoa sadaka kwa ajili ya ndugu zako, ili uwatafute walete na wao waweze kufurahia ufalme huu ambao tunautengeneza wa milele. Sasa Yesu akaja, lakini haikuwa kazi rahisi hiyo, maana na yeye inabidi atoe uhai wake ili aweze kutimiza mpango wa Mungu wa kuweza kutukomboa sisi. Sasa Yesu akajitolea maisha yake, akajitolea maisha yake, akateswa, akaomba na mpaka akatoa uhai wake. Na kwa kutoa uhai wake basi sheria nayo imekuja tena, sheria kwamba ni rahisi. Hiyo ni rahisi, ni rahisi ya kukurudisha katika neema na baraka ya Mungu.
Jamaa alipotoka kule amepona siku 40, akauliza wenzake, hivi maana bwana tulikuwa kule tumelala hivi, nani aliyeshinda katika kura? Maana hatukuwepo sisi. Utaona jinsi mwanadamu alivyo na interest ya vitu vya ajabu ajabu. Sasa wewe umeokolewa kwenye kifo, wewe unarudi duniani unauliza nani alishinda kura. Sasa jamani, hebu tufikirie mambo mazuri na makubwa zaidi. Habari ya Yesu na Mwokozi wa ulimwengu. Huyo ndiye ambaye anaweza kutupa uhai na maisha. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Haya, leo tunapenda Bwana ajibu sala zako wewe kijana. Leo tunauliza vitu vya maana sana. Kwa vile ninyi ni vijana wengi mko katika semina hii, tusipowafanyia hiyo tutakuwa hatujawatendea haki. Sasa vijana, salama, nyoosha kidole chako. Wale ambao hawajaoa, wale hawajaoa hawajaolewa, nyoosha kidole. Utajifanya lakini unajua tu. Sasa usijifanye. Haya, sawa. Sasa ndugu zangu, napenda niwape maelekezo. Haya, wewe omba haja ya moyo wako. Omba haja ya moyo wako kwamba unataka mume wa namna gani, unataka mke wa namna gani. Sawa sawa, umeliweka moyoni hilo. Napenda niombe. Wangapi wanapenda kuoa au kupata mke ndani ya mwaka mmoja? Nyoosha kidole. Ndani ya mwaka mmoja. Haya, mnakwenda hivi haya. Haya, labda tuache kwanza. Wangapi wanataka kuoa na kupata mke ndani ya miezi 6? Haya, wangapi wanataka ndani ya mwaka mmoja? Wangapi wanataka ndani ya miaka 2? Nachanganyikiwa sana hapa. Maana naona kama hamna maamuzi ya kutosha. Haya, sawa. Wangapi wanataka mwaka na nusu? Haya, miaka 2. Haya, mwaka mmoja, miezi 6. Haya, sikilizeni. Mimi ninaomba Bwana awape mchumba au mke au mme ndani ya mwaka mmoja mpaka miaka 2. Haya. Na leo siombi, leo nasema. Leo sitaomba, mimi nitasema. Sasa nasema hivi, kama unasikiliza na masikio yako yamefunguka sawa sawa. Haya, nasema Mungu akupe mke au mme. Wale waliotaka miezi 6 wapate, na ngoja. Na wale waliotaka mwaka mmoja Mungu awape. Na wale waliotaka mwaka na nusu Mungu awape. Na wale waliotaka miaka 2 Mungu awape kutokana na matakwa ya mioyo yao. Mpigie Bwana makofi.